Iwe ni tatu walikuchora ili wakudhulumu, usimjue Mungu, hiyo roho inaachilia. Hiyo ni dhuluma ulipandiwa. Kila agano lililofanyika, kila agano lililofanywa, kila agano lililofanyika na kila agano lililofanywa juu yako kupitia damu, damu ya kafara, damu ya mbuzi, damu ya kuku kwa mganga, au na wazazi wako, au na babu yako, au na bibi yako, au kwenye ukoo, hiyo roho ya dhuluma kwa damu ya Yesu inaondoka. Kila dhuluma iliyoshikilia nafsi ya mtu kumwangamiza ikaachilia nafsi yako. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, kila roho ya dhuluma katika ulimwengu wa roho kupitia damu za kafara, kupitia agano la kafara la kuzimu lililofanywa kwa siri au waziwazi, kwa siri au waziwazi juu yangu mimi Peter, hilo agano leo, hilo agano leo la kunidhulumu uhai wangu, kuniambatanisha na wanyama na kukuacha wewe mwana wa Mungu, kwa damu ya Yesu ninalikataa hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nalikataa agano la damu ya wafu, damu ya wanyama na maneno yao na viapo vyao na makusudi yao na ushirika wao. Leo ninaamka na ninaamka na ninatoka kwenye usingizi wa agano la damu ya kuzimu, ya kafara, ya uganga, ya tambiko. Mimi Peter naamka kwa damu ya Yesu, naamka kwa agano la damu ya Yesu. Hebu sema naamka kwa agano la damu ya Yesu. Rudia tena, ite hilo agano. Yesu, amka. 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 Amka kijana. Amka binti. Lipo agano lenye nguvu linakuja, linafungua geti la ufahamu maisha yako. Pokea baraka, pokea nguvu, pokea uponyaji wako. Yes. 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 Amka. Amka leo. Amka sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Kila aliyepambatanishwa na mzimu leo amke. Kila aliyepambatanishwa na mawe ya damu leo naamka kwa jina la Yesu Kristo. Hutalala kama marehemu. Hutalala kama marehemu. Hutaishi kama marehemu. Kila sura marehemu itoke kwako. Kila nguvu ya marehemu itoke kwako. Kila kikao kiharibike. Kila agano liharibike kwa damu ya Yesu.
Naona nguvu ya Mungu inakwenda kwenye familia, inakwenda kwenye uzao, inakwenda kwako. Pokea nguvu ya uponyaji, pokea nguvu ya muujiza, pokea nguvu ya kuachiliwa. Usibaki vile wafu walivyolala. Amka leo kwa nguvu ya agano la damu ya Yesu. Yes, yuko ambaye alifukizwa. Amka sasa. Rororobesete yarabo yaramasete yarabokosatayaka. Hiyo roho ya dhuluma ikakuachilie, hiyo nguvu ya dhuluma ikakuachilie moyo wako. Yes, iko nguvu inavuliwa, ipo nguvu inavuliwa. Walikulisha vyakula vyao, walikunywesha damu zao, wakakunywesha na pombe zao, wakaandika jina lako liwe la kuzimu. Leo linafutwa humo. Kila nguvu ya dhuluma, kila roho ya dhuluma, kila sauti za dhuluma, inua mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, hujawahi kunidhulumu, hujawahi kunidhulumu. Ulikuja kunitoa kwenye dhuluma, ulikuja kuokoa roho yangu itoke kwenye dhuluma, ulikuja kuitenga nafsi yangu isiishi kwenye dhuluma, maisha yangu yasikae kwenye dhuluma ya ulimwengu huu. Nainua mikono yangu na kuamini wewe hujawahi kunidhulumu wala hutanidhulumu, na kila dhuluma iliyosimama mbele yangu wewe ukasimame, malaika Mikaeli akasimame, akaiondoe dhuluma ya kila agano lililofanyika juu yangu mimi Peter, na ilo agano kwa damu ya Yesu likaondoke, likaanguke, likatoke mlangoni mwa urithi wangu, baraka zangu, uponyaji wangu, muujiza wangu, muujiza wangu. Ewe dhuluma, wewe ni roho kamili, nami saa hii nimepewa ishara, nimepewa ishara, na kwa nguvu ya ishara hii ukaondoke mbele yangu, ukaachilie mlango wangu wa mbaraka wangu aliyonikusudia Mungu. Nikihesabu mpaka tatu, kila mlango ulionifungia ukaondoke mbele yangu. Ewe roho ya dhuluma, nimepewa ishara, na yeye aniaminie, na yeye nimwaminie, kwa jina lake nina ishara ya kwamba leo kila mlango ulionifungia wa mbaraka Za rohoni na mwilini unaenda kufungua, unaenda kuachilia. Nikihesabu mpaka 3, ishara hizo zikadhihirike, zikadhihirike juu ya kila ulichokuwa umenifungia, juu ya kila ulichokuwa umenidhulumu. Moja. Jiandae, wahudumu mjiandae, wahudumu mjiandae. Mbili, tatu. Pokea ukombozi wako, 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 pokea ukombozi wako. Wako wengi, pokea ukombozi wako, pokea ukombozi wako. Pokea. Aliyekuwa amefungwa tumbo lake asiblidi, aliyekuwa amefungwa tumbo lake asifanikiwe, pokea ukombozi wako, pokea uponyaji wako, pokea hapo ulipo. Yesu, kuna maumivu nasikia, usiogope, unafunguliwa, unaponywa. Yes, pokea ukombozi wako, pokea ukombozi. Kila mahali ishara ikatembee. Yes. Yes. Wako wengi, wengi walikuwa dhulumiwa. Yes, mwingine amedhulumiwa na mzazi wake mwenyewe. Yes, mwingine amedhulumiwa na Yes, na roho za giza, wengine nguvu za giza. Wako wengi. Wengine wamedhulumiwa na maagano. Ishara, umepewa ishara na nguvu ya ishara ikatende kazi kwako. Maana ishara hizi zambatana nao waaminio, watashika nyoka, watakemea pepo na litatoka. Kila mlango uliofungwa kwa roho ya dhuluma, ya maneno, ya kutamkiwa, ya kukiri mwenyewe, ikaondoke mbele yako. Kila ugonjwa ulioingia ndani yako kukudhulumu, huo ugonjwa ukaondoka. Sema, ee Mungu Baba, asante kwa ishara, asante kwa maajabu, asante kwa muujiza, asante kwa uponyaji, asante kwa baraka, asante kwa maongezeko, asante kwa ustawi, asante kwa furaha, asante kwa kicheko, asante kwa ushindi, asante kwa ukombozi. Ee Baba, asante kwa nguvu ya ishara. Umenitenga, umenikaribisha kwako, nami nimekuja kwa kuwa wewe ndiye mkombozi wangu na mponyaji wangu, na kushukuru na kushangilia. Haya sio mashangilio ya mtu aliyeshukuru Mungu. Hebu amini kwamba ile 1 2 3 ina nguvu kulikoni miaka elfu ya mateso. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Okay. Si kama kuna watu wanaelewa au wanaona. Ulimwengu wa roho unaona ni nini? Japo kama mtu amefanya nini?
Amefumba macho.
Lakini ulimwengu wa roho unajua wewe ni nini kinachowekwa juu.
Haleluya.
Lakini wewe huoni.
Haleluya.
Mwambie nakufuta macho, angalia.
Funga macho.
Futa macho yako uone.
Haya, nenda sasa na usirudi tena. Nira zako zote zimevunjwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda milele na usirudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yaani familia, sema roho ya dhuluma.
Roho ya dhuluma.
Inawezekana hii familia walifanya kama wana wema, lakini kumbe wanatesa kizazi kinacho
kuja.
Mtoto mtu amefanya kosa gani? Mnaweza mkapiga, mnaweza mkaua, lakini kumbe hajui kitu Kumbe kinachomtesa ni nyinyi mnaopiga.
chochote.
Hajui. Unaweza ukamtajia majina, haisaidii. Dhuluma ni nini? Ni dhuluma tu. Kila roho ya dhuluma ya kuanzia tumboni, hiyo roho ya dhuluma itoke, na kila uganga na mtabika toka, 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 kila mahali, toka, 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 teka chini, usirudi tena. Jina la Yesu. Hatuishi na wanyama, tunaishi na mtu wa Mungu aliye hai. We huru. Amen. Kila dhuluma ya mila haya na isifuate tena. Amen. Uwe huru.
Haleluya.
Ninaomba sasa, e Bwana, Roho wako uzima akatawale maisha yake. Ndio akamtoe kwenye mavumbi ya nchi na kumuinua na kumketisha pamoja na wakuu. Akasahau taabu yake na mateso yake yote, akasahau yote yaliyojazwa ndani ya moyo wake, na kila falme zilizojiinua na kuinuka juu yake kumtesa, hizo falme na ziamuru ziteremke chini. Chini. Out! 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 Mauti. Out! Out! Kuzimu. Out! Teremka. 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 Na huyu naye ni uzao wa mwana Mungu. Na huyu naye ni uzao wa Mungu. Na huyu naye ni uzao wa Mungu. Kila roho ya mateso na majini mliotumia, toka! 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 Namtenganisha na kila zindiko. Kila sisi.
Kaka, niache mama, niache kaka, kaka, kaka,
Yuko Mungu aliye hai.
Kaka,
Na uteremke chini.
kaka, kaka,
Nafsi yake, nafsi yake narudi, nafsi yake namtukuze Bwana, nafsi yake naimwadhimishe Bwana, nafsi yake namshangilie Bwana, nafsi yake namshangilie Bwana, nafsi yake namtukuze aliye juu. Jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kaka,
Huyu naye ni uzao wako Bwana,
kaka, kaka, kaka,
na kila roho ya kuchanganyikiwa isifuatilie tena.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kaka. Kaka.
Kijana, uwe huru.
Kaka.
Amen.
Kaka. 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 Kaka.
Bwana Yesu, kwa uaminifu wako,
Kaka. Kaka. Niache.
kwa wema wako,
Kaka. Kaka.
kumbuka rehema,
Kaka.
kumbuka fadhili,
Kaka.
kumbuka uaminifu.
Kaka. Kaka.
Hakuna aliye kwako ukamtupa.
Kaka.
Nami namtangazia uzima na afya na nguvu kwa jina la Yesu.
Kaka. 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 Kaka.
Alizaliwa kama ulivyozaliwa mtoto wa mtu.
Kaka.
Inuka. Inuka sasa. Inuka.
Kaka.
Inuka. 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 Inuka.
Kaka.
Bwana Yesu amekuamsha, amka sasa.
Kaka.
Amka.
Kaka.
Amka.
Kaka.
Amka, tunalo jina la Yesu.
Kaka.
Tunalo jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu Kristo
Kaka.
Masikio yako afunguke na usikie sauti hii. Jina la Yesu Kristo.
Kaka. Kaka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sikio lako lisikie sauti na ufunguke. Jina la Yesu Kristo. Amen. Mateso ya mwenye haki lakini Bwana huwaponya nayo.
mengi sana, Haleluya.
Unatenda mambo ambayo unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi kutoa,
haufananishi Yeye ndiye Bwana.
na kitu chochote. Haleluya.
Basi naomba usimame, amka. Mwekee mkono kifuani mwambie amke. Amka. Amka sasa. Hainuliwe Bwana wa